So start counting this money. Oh, inside. You can use those two names. Gideon Mbuvi is same as me. We read from the same page. I'm trying to. This is a case I'm trying to sort.
More than 100 new mothers at the Mama Lucy Kibaki Hospital are stranded days after giving birth. They were unable to leave due to unpaid medical bills. Most of the women who spoke to Citizen TV are teenage mothers from Kai.
Yes. Fanya hivi, weka John Makau, leta ID yako. Put John Makau, I know why. Wakiona hii jina wanaweza kata kuweka discount. Wanaichukulia political. I put for John Makau. Haya, thank you. Nataka picha haya. Hakuna shida.
Yes.
Yeah, haya.
Unamtoa tu, unamuondoa.
Si unajua pesa namba yangu? Niwatengeneze hivi.
Ungesonga?
Wamama wote ni 110 na waendelea kutoka. Tuna release hawa hapa kwa tent juu wamejaa. Tunataka waende, inakuwa usiku. It's almost 6. Atuanzie hapa. Wapi gari?
Angalia Huruma Kayole kuja na wala hajapata gari kuja nifuate. Kangundo Road pipe na yabakia.
Anaitwa nani?
Anaitwa Dennis Wambua, karatasi zake ndio hizo hizi.
Wacha huyu atasikiza.
So mnazika lini?
Hatuna mpango, hatuna mpango, tuna pesa.
Mnatoka wapi?
Hata.
Haya, mtadila hiyo basi.
Wamekataa na mwili mheshimiwa.
Mnazika lini?
Hatuna mpango, aliaga jana.
So sasa mko pamoja mnapeleka wapi?
Yata.
Ndio huyo. Anaenda wapi choka? Choka ingia hapo. Choka ingia hapo. Choka kwa hiyo gari ndani. Kama kuna nafasi.
Kiasi tu komando na mtoi.
Walipe chakula tu.
Madam. Tulia tu.
Bado si ndio hao tunaongoja. Shida ni sijui imekwama wapi, lakini inatembea mzuri sasa hivi.
Madam, angalia vile amevaa na manguo mingi na anaenda chini. Si unaelewa nani hapa? Hizi manguo unaenda nazo wapi? Haya, enda basi hizo manguo alafu.
Ama ni huyo eh?
Oh, kata zima moto. Wanga usiogope mzee. Sawa.
Wanaume na function kidogo sana kama sisi hapa.
Umemwambia nini? Maswali ameniuliza mingi. Nitake pia mtu anazaliwa kwa analia machozi anatoa.
Wamama eh? Wamama ha. Wamama hai. Asanteni sana. Sasa nimesema mumechoka, sitaki kuweka sana, si ndio? Mungu amenigusa, mwende mkaombe Mungu sana.
Amen.
Nimelipa bili zenu zote.
Amen.
Bili zenu zote zilikuwa zinakuja milioni 2.
Hey, asante Mungu akubariki.
Lakini tumeongea na management ya Mama Lucy, CEO akatufanyia discount ya 20%. Tumeelewa? Sikuwa na kazi na hiyo pesa. Lakini mimi najua umaskini inamaanisha nini. Mimi nilizaliwa na mama pia alikuwa maskini. Kwa hivyo naelewa mali mnatoka na mali mimi natoka, si ndio? Kwa hivyo tumesema next time tukuwe na mpangilio. Tukuwe na nini?
Mpangilio.
Tusifanye mambo hivi hivi ovyo ovyo, ingawa watoto ni baraka kutoka kwa Mungu.
Amen.
Kitu kingine nitataka list yenu nipewe. Nitawazilisha kuwa register kwa SHA. Sawa sawa?
Yes.
Alafu from there mtaendelea, si ndio?
Amen.
Kwa hivyo mnapoenda nyumbani mwende mpeleke salamu zangu. Sawa sawa?
Amen.
Nyinyi nyote ni single mother ama kuna wale wako na wazee?
Walitoroka.
Nyote?
Yeah, walitoroka.
Haya.
Wachache wako na wazee.
Haya, sasa haya wamama hai. Haya, kuna magari hapa. Kuna ambulance iko hapa za kuwapeleka nyumbani. Sawa sawa? Mtasimama, nitaanza na line ya mbele na wachotea kitu kidogo ya kuregesha damu. Ukiingia kwa ambulance ukaenda nyumbani. Sawa sawa? Namba zenu nyote niko nazo, tutawasiliana. Sawa? Haya.
Jana na leo asubuhi.
Sawa, siku zote mdosi wetu.
Mtoto kwa wapi?
Mtoto
Bado ni mama. Sawa, sawa mdosi.
Kuja na mtoto, kuja na mtoto. Mtoto ameenda wapi?
Kuja na watoto.
Wale tuko
Mwambie Lang'ata.
Kwa majina naitwa Nancy Nduta. Nimeshukuru Sonko ametutoa, tumekaa huku sana, tumehangaika sana. Wengine wetu tumemaliza mwezi na tumeshukuru ametupeleka home, at least tutaweza kurecover. Ni asanti, tunasema Sonko tena 2027. Nilikuwa nishakwama, bili yangu ilikuwa 20,000 na nilizaa normal. Nimekaa mwezi, hii wiki nilikuwa namaliza mwezi moja.
Nasikia vizuri, nashukuru Mungu, anamshukuru Sonko. Nasema tu ni asante, aendelee kusaidia wengine hivyo, na Mungu ambariki. Ilikuwa 65,710. 710. Miezi, wiki tatu, wiki tatu.
Kwani ulienda Cecilia?
Kwa majina naitwa Rose na Maemba Wachie. Nimekaa hapo muda wa wiki moja. Bili yangu ilikuwa shilingi 27,000. Nimesaidiwa na Mike Sonko. Nashukuru, namshukuru, amenisaidia, nimetoka naendelee na huyo moyo. Na Mungu ambariki.
Ulikuwa umekwama ama ulikuwa na uwezo wa kutoka?
Nilikuwa nimekwama.
Jina naitwa Dorcas.
Angalia mbele.
Majina naitwa Dorcas Mwikia. Nasikia vizuri, nimetoka salama na mtoto wangu. Nashukuru Sonko kwa hiyo matendo ametutendea.
Angalia mbele.
Labda bili yako ilikuwa ngapi?
Ilikuwa 15K. Na namwambia tu ni asante, Mungu ambariki. Nimekaa like one week.
Na kwanza nimesikitika sana kwa sababu kwa hii era, hii si era ya wamama kuzuiliwa sababu ya bili ya kuzaa. Hii ni jambo la kuhuzunisha sana. Nakumbuka nikiwa mbunge bado nilifanya hii kazi ya kutoa mama Lucy, kutoa mama Pumwani, si kitu yangu ya kwanza. So nilipoona ni kitu ilinihuzunisha sana. Ilinihuzunisha sana na nikasikia vibaya sana. That is why niko hapa na nimepongeza wamama wote, tumewatafutia maambulance waende nyumbani na nikawapia pia kitu kidogo, na pia tutawalipia SHA ndio in future problem kama hizi tuweze kuzi avoid.
Yeah. Labda kwa mama kwa ujumla ni wangapi hivi na?
Wamama wote ni between 115 to 120. Ku avoid occurrences ingine ya this kind of problems, hawa tayari nitawalipia SHA, alafu tutaangalia vile tutasensitize Wakenya kuhusu SHA ndio tusikuwe na hizi visanga vya wamama tena kuzuiliwa hospitali. Lakini pia tumewambia single mothers waanze pia kuchill, watoto ni blessing kwa Mungu, lakini pia wakuwe na mpangilio wa kuzaa. Kama lazima wazae wa chill, hata kama ni family planning waweke, tujipange. Mnaona economy vile iko, maisha ni ngumu. Yes.
Lakini kazi ya soko ni safi. Kazi ya soko ni safi.
Zote Sonko, siku zote.